Hii meza kama watu wa kule. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu peke yake. Kipi kilimfanya akamleta Hawa? Aliona Adamu apitii changamoto. Kwa sababu watoto wa kike wana kawaida moja. Unaweza ukapanga kumtoa out. Akiwa anajiandaa anakwambia ndo najiandaa. Ndo navaa. Ndo nimepanda boda boda. Anafika eneo la tukio anakwambia mbona hatukuoni? Mmeongezeka saa ngapi? Wanakwambia ukifanya jambo zuri unasema sifa na utukufu vimrudie nani? Kwamba kila binadamu lazima apende sifa. Sasa wachungaji, mtumishi, wachungaji wana kaida moja. Makofi kwake. Wachungaji wanatakaga akikuombea umtaje jina. Sasa kuna kina mama wanakuaga vichwa ngumu. Kapangwa vizuri lakini jina hataji.
Mgeukie jirani yako mwambie wacha maunyonge. Nasema mgeukie jirani yako mwambie wacha maunyonge. Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada ya kunyakua afya. Kwa hiyo moja ya wamama ambao walinyakua afya ni huyu.
Mfano lakini.
Kwa hiyo ataenda kuelezea jinsi alivyopata uponyaji. Mama, media hapa ni nyingi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutaja jina la mtumishi aliyokuombea ukapata uponyaji. Sawa?
Sawa.
Haya, twende.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe huko nyuma.
Amina.
Bwana asifiwe katikati.
Amina.
Ilikuwa Jumapili, nilikuwa na matatizo ya taya.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa siwezi kutafuna hata mkate ulioloana.
Ndio.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu
Ambaye ni nani?
akaniombea.
Ndio.
Saizi naweza kutafuna hata mtungi wa gesi. Haleluya.
Mama, huyo mtumishi ni nani?
Ni mtumishi wa Mungu,
Jina lake.
anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Jina la aliyokuombea.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye ana imani kubwa.
Imani ndiyo jina lake.
Ni mtumishi anayeongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya.
Mama, huenda tujaelewana, nisikilize. Wakati unakuja kanisani, unapita ile njia, ulikuta kibao, si ndio?
Ndiyo mtumishi. Ndiyo. Kimeandikwa Kanisa la Ufunuo, Mchungaji Moses Ilazo.
Ndio. Sasa huyo Moses ndo mimi. Sasa nenda kawaambia mataifa, nitaje jina ili watu wajue.
Kwa hiyo nikutaje jina lako?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naenda kumtaja.
Ndio.
Nilipatiwa uponyaji na mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Sawa, mtumishi wa Mungu, jina lake.
Anaongozwa na Roho wa Bwana.
Kuongozwa kweli naongozwa jina la mtumishi.
Naenda kulitaja mtumishi.
Aya, kataje sasa.
Bwana,
Subiri kwanza. Anapoenda kutaja, naomba baba nisikie vigeregere wa mama Miruzi, sawa? Aya, taja sasa.
haleluya kanisa.
Wameshasikia, taja jina.
Ilikuwa Jumapili,
Ndio wanajua ni Jumapili nilikuombea.
nilikuwa na tatizo la taya, nikaja kupatiwa maombi na mtumishi wa Mungu
Ambaye ni nani sasa? Mtaje kwa sauti.
ambaye anaongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya.
Huyo mtumishi ni nani mama?
Si nikutaje jina lako?
Nimekwambia nitaje jina watu wasikie.
Haleluya.
Zimekuwa nyingi sasa mama.
Naenda kumtaja.
Hebu nisikilize. Ndugu zangu, huenda leo huyu mama hayuko vizuri. Kwa hiyo tumwache.
Hapana, Roho wa Bwana anasema nikutaje.
Unitaji sasa jina.
Naenda kumtaja.
Taja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko nyuma ilikuwa Jumapili, nilikuwa na tatizo la taya.
Ndio. Wameshajua ulikuwa na tatizo gani. Taja jina.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaongozwa na Roho wa Bwana.
Ambaye ni nani sasa?
Haleluya.
Mama, umekuja na nani?
Nimekuja na mwanangu Lukia. Lukia uko wapi? Karibu.
Hebu njoo Rukia. Njoo. Hebu mpe mic Rukia. Rukia.
Ndio.
Juzi niliona clip yenu kwa Mwamposa.
Ndio.
Mlitaja jina vizuri tu na hiyo clip ilitembea.
Ndio. Ndio.
Hebu nenda kamtaje mtumishi ambaye alimwombea mama yako akapona.
Nikutaje jina lako?
Ndio.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa lote. Mimi naitwa Rukia. Nilikuja na mamangu anaumwa taya.
Ndio.
Mchungaji akamuombea, lakini sasa hivi anakula hadi mawe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Rukia.
Na mchungaji,
Naona unarudia kile kile alichoongea mama yako.
Niseme jina kama tulivyotaja kwa Mwamposa.
Safi, umenielewa Rukia, taja jina.
Bwana asifiwe wote.
Asifiwe zimezidi wewe na mama yako.
Kama alivyosema mama,
Mama yako hajasema chochote kile.
nikutaje Moses.
Aya, taja. Kumbe jina unalijua, taja.
Bwana asifiwe.
Hebu nisikilizeni wewe, mtu na mama yake. Hebu mimi naomba niwaache sasa.
Tunataka tukutaje.
Naomba tu niwaache, mtaniharibia kazi. Naomba tu niwaache.
Si tunaona tukutaje mtumishi.
Naomba niwaache.
Moses njoo tukutaje.
Sasa kama unajua ni Moses, kwa nini unitaji?
Bwana asifiwe.
Zimezidi bwana.